Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kutoka sasa nakutenga na roho ya mateso, nakutenga na roho ya aibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekaliwa kwenye anga, anga lako linafunguka. Naita malaika wenye panga za moto, wenye kulipiza kisasi kwa jina la Bwana. Now I command you evil spirit, get out kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Asante, mimi naitwa Darius Kulondoa, natoka Kongo katika mji wa Bukavu. Tumefundishwa kwamba kufunguliwa pia inatokana kwanza na kusikia neno la Mungu, na hapo Mungu anatenda. Na ni hapo mimi nilianza fata mafundisho kutoka Vuka Yordani. Ilikuwa nikifata mara mingi nilikuwa machozi kinidondoka. Nilijiuliza nitafikaka mahali hapa siku gani na namna gani. Nataka shuhudia mambo Mungu amenitendea tangu mimi nilianza kufata kanisa la Vuka Yordani.
Ndio.
Nilikuwa nyumbani, watoto walikuwa kila mara wakishtuka shtuka nyumbani, wanaweza kulalamika katikati ya usiku, nikiamka nakuta hakuna kitu chochote ila wanalia. Lakini tangu nilianza fata mafundisho, sauti ya mtumishi wa Mungu inaanza sikilika nyumbani kwangu, watoto walinyamaza kimya na mpaka hivyo hawalalamiki tena.
Amen. Glory to God.
Namshukuru Mungu pia sababu ya mke wangu. Tulipitia kipindi kigumu sana, akamzaa mtoto mwaka wa 2020 mwezi wa 5, ila mtoto akafariki. Mtoto alipofariki, mama akanja kutoka maji kwenye viungo vya uzazi ya siri, kila mara maji ambayo sio maji ya siku zake za mwezi, ila maji yenyewe haijulikani kama ni nini. Tulipoenda hospitalini, waganga walipima, wanasema hakuna tatizo, hawaoni shida yoyote, ila turudi akachukue vidonge vya dawa akakunywa. Alitumia, hatukuona kitu. Tumeombewa zaidi huku na kule, bado tumbo kumuumiza sana na maji hiyo kuendelea kudondoka mwilini mwake. Ilishindikana kupokea tena mimba ingine sababu ya hiyo shida, hatujue kama imekuwa shida gani. Ila tangia juzi mtumishi wa Mungu alipoambia watu tushike kila mtu mahali kuna muumiza, yeye akanieleza kwamba ameshika tumbo yake akasikia maumivu makali sana, na ni hapo tokea hiyo siku tulianza semina mpaka hivi hajaona tena hata toni ya maji.
Has a
Mpe Yesu makofi na utukufu kabisa.
clap for Jesus. God for that.
Hayo ni mambo sugu au sio sugu?
Is those clinical things or not?
Ni mateso ambayo yameumiza watu au hayajaumiza watu?
These things that torment people.
Nani kawaponya namna hiyo? Mungu akubariki sana,
God bless you so much.
akawatendee mema kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
That God do good things for His glory in Jesus Christ's name.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Mimi jina langu naitwa Brigitte Mpendane kutoka Kongo. Sasa na mimi namshukuru Mungu kwanza kufikisha miguu yangu katika madhabahu hii ya Vuka Yordani. Mara kwa mara nilikuwa nikifuatilia mafundisho kwenye YouTube nikiwa Kongo.
Ukiwa Kongo. Kongo ni kubwa maeneo gani?
Kongo Bukavu.
Oh, Bukavu.
Mara kwa mara nilikuwa nafuatilia kabisa, sababu nilikuwa na matatizo mengi mengi sana.
Sawa.
Lakini saa yenyewe nimeona nalemewa, natia YouTube, naanza fuatilia mafundisho, nasikia niko natiwa moyo. Ulikuwa mafundisho moyo ambayo mchungaji alikuwa akifundisha, nasema tuwasamee waliotukosea kusudi Mungu apate nafasi ya kutuhudumia.
Sasa moyoni mwangu nilikuwa na huzuni na hasira nyingi sana. Nikasema, Mungu, mimi nasamehe kila mtu yoyote ambaye nilikuwa nikiweka kwenye moyo wangu. Hapo nilikuwa na matatizo. Ya matatizo yalipoanza, tulikuwa nyumbani kwa salama, hatukukuwa na hali yoyote ya kutisha, lakini tulikuwa na amani na mume wangu na watoto. Kila tulikuwa tukikichuuza kinaendelea, kila tukikifanya kinaendelea, na tulikuwa tumejitoa kabisa kwa neno la Mungu. Lakini ilifikia siku moja nikasikia woga. Woga tu, sione chochote kile, lakini woga umeniandama. Nasikia kwamba naweza hata kukimbia. Kichwa kinaanza luma. Ile woga ikaendelea.
Ukapata hofu kwenye kichwa chako.
Hata nikiingia ndani ya nyumba najistua. Sione lolote lakini nastuka, nakosa yani amani. Kwenye choo siwezi nikaenda kwenye choo nimalize haja. Naingia ndani ya choo nafungua hata mlango, nikuwe nikiona nje samwa ndeza pata nguvu. Hata mume wangu akisafiri kulala kwenye chumba peke yangu nashindwa. Inaomba nilete hata watoto tulale sote ndani ya chumba. Hiyo hali ikanisumbua sana tena sana. Hata nikiwa kwenye uchuruzi naenda kuchuuza,
Unafanya biashara? Oh, nani?
nafanyikiwa.
Mchuzi.
Nikifanyikiwa turu ya pili siwezi enda tena. Nasikia ile oga inakuya, inakuwa sasa vile kitu kimenikokota nyuma nisiende.
Ndio.
Mwishoni sasa yenyewe niliendelea kufata mafundisho, nikasema na mimi shida zenye niko nazo, niko na mtoto akishika kitu anabakia hivi, yani anapoteza mafikiri. Nikasema na mimi ndafika pale, niko naona ushuhuda za watu wanapona. Sasa Mungu akanijalia nikaja na shemeki yangu hapa, nikasema unisindikize sababu mimi sijue hiyo mwingine. Tukakuja naye paka hapa.
Mkaja hapa Tanzania, hapa Arusha.
Ndio. Iko hapa.
Ehe.
Tukaja mpaka hapa. Sasa jana kwa mshangao nikatoka humu mwenye kanisa, nilikia nimechelewa, lakini nilifuata mafundisho kidogo. Nikaenda kule kwenye restaurant nikakula. Nilipokula nikasikia vitu vinachanganyisha mtumbu. Nikaenda kule kwenye toilette. Jamani, sijawahi kuingia mtoilette nikamaliza hata dakika 5. Lakini jana nimeikala nikasema hii woga imeondoka. Nikaanza acha na nikamaliza. Nikasema
Kwa hiyo hukuogopa tena huko ulipoenda toilet?
Nikajikuta huko kwenye toilette ni mbali tena, niko mi moja tu, ibada watu walikuwa wanaanza enda kunyumba. Nikajikuta niko mi moja kule, nikaangalia jengo liko kubwa, lakini toilette ya kidogo ya munyumba mi naogopa. Hapa siogope. Nikajifaa modele yote, nikaona siogope, nikasema Bwana Yesu amenifungua.
Hallelujah. Glory to God.
Bonjour. Mungu akubariki sana.
God bless you so much
Na familia. Na familia.
with your family.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.
God bless you. Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi. Asante sana, Mungu akubariki mama.
Thank you so much and God bless you, Mama.
Ukafanikiwe na familia yako na watoto wako.
Go and be blessed with your family and your children.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Amina. Asante sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Filimoni Kanyela Mwashambwa. Nimezaliwa wilaya ya Mbozi ambao sasa ni mkoa wa Mpwa wa Songwe.
Sawa sawa.
Mtumishi, katika familia yetu mimi naona tuna laana. Baada ya kuangalia mafundisho, tuna laana kubwa sana. Nimeteseka mno kwa miaka mingi. Mimi nakumbuka nilikuwa na mdogo kama miaka 10 na kidogo hivi, mwaka 90 hivi. Baba alikuja ndani akaingia, alimkuta bibi anaota moto. Basi baba bila sababu ya msingi akampiga makofi mawili bibi. Bibi alichotamka, alitamka hivi: mwanangu umenipiga mimi niliyekuzaa. Akamtaja jina akasema Shila. Shila mwanangu umenipiga mimi, siwezi kulia ila utalia wewe, lakini kulingana na jinsi ulivyonipiga mimi mama yako, nitakapokufa huu mji wote utasambaratika. Na kweli baba alikuwa na uwezo miaka ile, alikuwa na mashine na vigari vidogo vidogo. Baada ya miaka si mingi sana, bibi aliumwa na kafa.
Ndio.
Kweli tukashangaa, mali zikaanza kupotea, vimashine vya baba
Hali zikaanza kwisha.
kuisha. Cha ajabu sasa, hapakupita muda, hata bibi hajaoza chini, baba akauza yale mashamba, akauza mashamba na nyumba, akaondoka na bibi mdogo, akaenda kuhamia maeneo mengine.
Unajua kwa nini? Laana ina halali.
Si ndio? Hata kama wewe ni Mkristo, kama imetamkwa ikiwa ino halali, shida kama ino halali, ikiwa ino halali, ndipo utakumbuka kitabu cha Mwanzo. Kwa nini shetani hakumwogopa Mungu wakati alimkamata Adamu na Eva? Laana ilikuwa ino halali, Mungu hakuweza kufanya chochote.
Nikahamia mjini, lakini nilipohamia mjini
Ukahamia mjini Songwe sasa.
mimi sasa nikaondoka nikahamia mjini. Wakati huo kabla baba yupo hajafa.
Sawa.
Nilipohamia mjini kwa muda mfupi sana nikafanikiwa, nikajenga nyumba kubwa, nikawa naishi nafanya biashara zinaenda vizuri kabisa.
Sawa.
Muda si mrefu baba alianza kuumwa, kahangaika hapa na pale. Baba nimemuuguza mimi, nimempeleka hospitali mimi. Baada ya hapo baba kufa, nikabaki mimi sasa. Kweli maisha yangu nikaona nakuwa magumu, na mama si muda mrefu naye akafa. Baada ya mama kufa tu nikakuta biashara zangu haziendi vizuri, zikawa ngumu. Nami sasa nikauza nyumba. Baada ya kuuza nyumba nikahamia mji mwingine. Nimefanya biashara nyingi, mapikipiki nimeuza, lakini vyote vikashindikana, vikafa, nikabaki kama nilivyo.
Kwa sababu laana sinafuata mkondo.
Nilipofanya biashara nimalizia nyumba yangu tena, nikagongwa na pikipiki. Kuna jamaa alinigonga akanivunja miguu, akanivunja hapa chini na pikipiki, akanivunja mguu, akanivunja hapa, akanivunja na hapa kwenye nyonga.
Ukagongwa na pikipiki miguu ikavunjika.
Lakini maajabu, mtumishi, huu mguu kuonekana kwamba ulikuwa si wa kawaida, ulikuwa unawaka moto. Moto ulikuwa unaanzia chini ya unyayo kabisa, unapanda, naona moto unawaka.
Huko ulikovunjikia ndio moto ulianzia huko.
Ndiyo, ndio ulikokuwa unaanzia huko, unapanda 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 mpaka unakuja kwenye kiuno, moto mkali, napiga kelele usiku kucha.
Sawa. Sawa.
Asubuhi saa 12 unazima, unashuka. Maajabu mengine sasa, huu mguu ulikuwa umevimba, ni mzito, mke wangu alikuwa anashindwa kuubeba, mpaka wanasaidiana watu wawili, wanatoa na jasho kabisa. Maana nilikuwa mzito, mke wangu peke yake hawezi kuubeba, wanasaidiana watu wawili wanaubeba hivi, huu hapa, wanaubeba.
Mguu unakuwa mzito. Haka kamguu.
Alafu nilikuwa natembelea mikono hivi, basi ndio kidogo wamenishikilia, wanalalamika kwamba mguu ni mzito kaa jiwe. Maajabu ya tatu, huu mguu sasa ulikuwa na shoti ya umeme. Kuna ndugu yangu mmoja alinigusa maeneo ya hapo chini, akasema jamani, nimepigwa shoti ya umeme.
Akishika hivi anasema nampiga shoti ya umeme.
Wakasema we muongo.
Laana mbaya kabisa hizi.
Tukasema si kweli, mguu hawezi kukaa na shoti. Akagusa mara ya pili, akasema shoti imefika hapa. Basi ndugu zangu wakusanyika wote kwamba tushuhudie. Alipogusa mara ya tatu, wengine waligusa, alipogusa mara ya tatu alipigwa shoti mpaka huko, mpaka kwenye mabega, asema jamani, mkono umekufa ganzi kabisa, na umeme ulilia kabisa ta, watu wakakimbia. Nikarudi hospitali, wakasema basi inabidi huu mguu uende hospitali kubwa zaidi, ndio nenda Dodoma, nenda Dodoma au Moi Dar es Salaam, wakakufanyia operation kubwa, huu mguu umeng'ang'ania upande, hawezi kurudi katika hali yake.
Waucheki vizuri kwa nini nakuwa hivi?
Lakini mimi nikakataa, nikasema hapana, mguu wangu hauwezi ukafanyia operation kwa mara ya pili tena, Mungu atashughulika na mimi. Hivi naenda kwenye madhabahu ya Sumbe akanishike mkono, na namwamini Bwana, najua nitaenda kupona. Huu mguu ulikuwa umevimba mtumishi, wakati nakuja nilikuwa navaa ndala, siwezi kuvaa kiatu. Haikuwezekana kabisa.
Ulipokuja ulikuwa umevaa malapa.
Nilikuwa nimevaa malapa ndala, siwezi kuvaa kiatu.
Sijui kama unaelewa kanisa kitu tunachosemeka.
I hope, church, you understand what this man is testifying.
Kwa mguu ulikuwa huwezi kuvaa viatu.
Nilikuwa siwezi kuvaa kiatu kabisa, unavimba kabisa kabisa, umejaa. Kwanza kiatu kilikuwa hakiingii. Lakini siku ya kwanza ya semina nikasema, Mungu, mimi nimekuja huku Arusha, si kushangaa watu, si kushangaa mji wa Arusha.
Mimi nakutaka wewe.
Nakutaka wewe Mungu uniponye.
Amen. Glory to God.
Kwa hiyo viatu umekuja navyo umeviweka tu kwa mfuko.
Niliviweka tu, nilijua nikifika huku lazima nitafunguliwa.
Kwa hiyo juzi tulipoomba tukamaliza nikatokea. Sawa.
Mimi mwenyewe nikasema, Mungu, leo navaa kiatu kwa kulazimisha, najua nitakaporudi mguu hautavimba tena.
Kwa hiyo ukaja sema umelazimisha kiatu.
Nimelazimisha mguu na chechemea, lakini nimevaa kiatu, mguu nauma tena mpaka huku. Lakini usiku niendelea kuomba kwamba Mungu, mimi nimekuja Arusha si kushangaa watu, naomba unitendee makuu. Kweli cha ajabu, usiku mguu uliuma, alafu ukakata. Ulipokata nikawa naunyosha hivi, nikakuta huko kimya kabisa.
Ni kama unakuja. Ukawa kimya kabisa.
Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Kwa hiyo sasa mguu wako uko vizuri.
Asante.
Baada ya kufika asubuhi nikasema hivi ni kweli, kwa sababu mtumishi huu mguu nilikuwa hata kuchuchumaa siwezi. Ndani ya mwaka moja na nusu kama naenda chooni nilikuwa natumia stuli, siwezi kuchuchumaa kabisa.
Unakalia stuli,
Ndio nakalia stuli, mguu na unyosha, ndio nakaa, ndio najisaidia.
mateso
Lakini asubuhi sasa, ambapo ni jana asubuhi, nimeenda chooni nimechuchumaa bila shida mpaka chini.
bila shida. Hebu mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Nani amekutendea haya ndugu yangu?
Ni Yesu.
Who did all of this to you?
Ni Yesu pekee.
Yesu ameniokoa.
It's Jesus Christ.
Kutoka hapa si tu amekutendea, laana haitakuwepo, nenda ukastawi tena zaidi alivyostawi baba yako, zaidi ulivyostawi wewe. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mimi naitwa Alaipaa Kwane. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimepata uponyaji wa kansa ya koo.
Wa kansa ya koo.
Kansa ya koo.
Amen. Mr. Laipa here, he's giving glory to God because God have healed him from the cancer of the throne. He had.
Ilikuwaje ukapata kansa ya koo?
Nilianza kupata kansa ya koo mwezi wa 10 2021, ikanitokea kama homa.
Ndio.
Nilipo kwenda mwezi wa pili kwenda kupima katika hospitali ya Monduli, nikaambiwa nina vidonda vya tumbo. Nikapewa dawa ya kumeza miezi 3.
Sawa.
Nilipomeza sikupona. Nikaenda tena hospitali ya Mohamed, nikapewa vidonge, nikaambiwa nimeze wiki moja.
Sawa, siku 7.
Siku 7.
Sawa.
Baada ya kumeza siku hiyo, nilipomeza tu siku moja, nikazidiwa, nikaletwa Arusha. Nikasema nipelekeni kituo cha Emboret kwa sababu nafikiri siwezi kufika kwa sababu nimezidiwa sana.
Pia.
Wakanifikisha Arusha. Kutundukiwa dripu 2 nikajifahamu. Wakashauri kwamba tuende X-ray center. Kesho yake ndiyo tukaenda, ikaenda kupimwa, wakaona kwamba kuna uvimbe ulioko huu mfumo wa chakula.
Sawa.
Sasa ulipokuwa katika ile utumbo mkubwa unapoingia, walikuwa wametuambia tuende KCMC. Tukaenda moja kwa moja mpaka KCMC, wakanieleza tu kwamba kuna hiyo uvimbe, wakataka kunipasua upande huu. Nikasema siwezi nikapasuliwa kwa sababu siwezi kupata mdomo mwingine wa pili. Ni hii hii tu ambaye Mungu alikuwa amenipa, tajitahidi mpaka Mungu atakapokuja.
Mdomo miwili manake unasaidiwa madaktari utobolewe ili wakufanyie chakula au kwa hiyo ukakataa, wasema mimi sitaki mdomo mwingine.
Nikasema sitaki mdomo mwingine wa pili.
Sasa wanataka kukusaidia shida.
Lakini ile ilikuwa ni shida nyingine watanipandikizia kwa sababu nimeona kwamba kuna mtu aliyewekewa, lakini naye hakubaki tu. Tuliporudi kutoka KCMC tukaja mpaka Arusha, nikaulizia kanisa ya kiroho ambaye naelezwa tu kwamba ipo, lakini dada yangu ambaye ndiye ananisindikiza kunisaidia pamoja na yule kijana wangu wakaniambia hiyo kanisa iko ati Ngaramtoni, iko Waya.
Ndio.
Nikasema Waya ni wapi?
Kisongo.
Kisongo.
Haya.
Twendeni. Tulipokuja nikaletwa hapa tarehe 22.
Ukaja ukaletwa hapa. Aha.
Nikakaa nusu saa, nikasikia kichefuchefu, nikatoka nje. Kutoka nje pale ndani ya mahindi nikatapika, yani nikatapika usaha mkubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo ibada wakati inaendelea hapa, wewe ukasikia kwenda kutapika. Ndio ukatoka nje ya kanisa hapa.
Nikatoka nje ya kanisa.
Ukaenda hapo kwenye mahindi ilikuwa yako hapo.
Sasa kijana ambaye tuko naye akaniambia, hii ni nini unayetapika? Nikamwambia wacha ati Mungu anatenda kazi kwa sababu sie huoni hii matapishi yaliyoko hivi.
Amen.
Nilipoingia ndani ya kanisa baada ya ibada kuendelea, tukawa sasa tunaombewa ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Sasa nimepata nguvu ya kusimama, lakini pale nililetewa tu kiti. Nilipokuwa nakaa, sasa ujazo wa Roho Mtakatifu, askofu anapoombea na kushika kichwa, akanishika mara moja, lakini pale sikujisikia. Aliponishika mara ya pili, nikapata nguvu kubwa ya mwanga wa jua yenye upinde.
Amen. Glory to God.
Ukaona mwanga mkubwa.
Mwanga mkubwa wa jua.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo sikujifahamu tena, mpaka nashtukia na niko hapa, napelekwa sasa huko ninapokwenda kukaa.
umeletwa huko. Ndio.
Na siku hiyo ndiyo nikapata nguvu ya kuweza kusimama, nimepona, sijisikii tena maumivu.
Yesu amekuponya.
Mungu akaniokoa.
Amen.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu amekuponya baba.
Namshukuru Mungu ameniponya, na ndiyo sababu sikuenda tena nyumbani wiki hii yote, nikisubiri kumpa Mungu shukurani kwa ajili ya kuniponya.
Ndio.
Naona mshukuru Askofu Elibariki Sumbe kwa Mungu kumpitia kwa ajili ya uponyaji wangu pamoja na kanisa kwa ujumla. Nawashukuru sana.
Amen.
Umekuja na nani baba?
Nimekuja na dada yangu na kijana wa baba yangu mdogo.
Oh, ndio uko nao.
Ndio niko nao.
Wako wapi? Hebu njoni. Hebu mpe Yesu makofi wanapokuja.
This Father came with. Please clap for Jesus.
Huyu ni nani? Njoo, njoo hapa.
Ni kakaangu.
Huyu ni kakako.
Ndio.
Mama, huyu ni nani?
Ni kaka yangu.
Ni kaka yako.
Eh.
Oh. Baba amesema amepitia matatizo hayo, aligundulika na kansa ya koo na mkawa mnamshughulikia, ni kweli?
Na ikuli chakula Mungu siku hiyo ambayo amekuja kanisa amekwenda kula chakula.
Alipotoka kanisani baada ya kufunguliwa kutapika na ile saa akaenda kula chakula.
Anaenda kwenda kula chakula.
Mpaka sasa hivi ndio anavyosema yuko vizuri, Mungu amemponya.
Kweli.
Oh, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha pahali hapa. Mimi jina yangu nimeitwa Steven Chishala, nimetoka Zambia, Lusaka. Nina ushuhuda kubwa sana na miaka kama 4-5 nimwamini Yesu Kristo kwa Mwokozi wangu na akanitendea, akanifanyia mambo ya maajabu sana. Ninaumwa kisukari na kama miaka 2 hivi sasa hapa. Sasa kilinisumbua sana, nikaingia ku hospital kubwa pale Zambia UTH, nikekaa mule kama 1 week hivi. Nikatoka, wa daktari wakaniambia sema wewe natakia unakuwa unatwanga shindano 3 kwa siku kwenye tumbo.
Okay.
Yani ubalansi sukari yako. Nikaendelea kufanya hivyo kutwanga insulin, yani nikatwanga kama wiki moja, macho ikafungwa sione tena, mifupa ikaniuma, miguu ikaanza kuwa moto, siwezi kavaa viatu kama hivi navaa.
So
Miguu ikikuwa moto, nikachukua nguo munene nikaweka kwenye maji, nikaweka kwenye fridge, ikakuwa baridi sana, nikaiweka miguu mikuu, ndio nikasikia vizuri.
ili miguu ipoe kidogo.
Hiyo miguu ipoe tu kidogo, ilikuwa moto na inachoma na kuchoma kama hivi, kama shindano.
Kwa hiyo inakuwa ni shida sana, inakuwa na moto, Sasa baada ya tabu hiyo yote ikawaje sasa?
Maumivu kuanzia miguu kufika mpaka kichwani, mishipa ikakokota huko, hakuna nani sana, ikanifanya vibaya sana. Yani nikasema hii insulin, mwingine anasema insulin ni mbaya, unatwanga tumbo mara 3 kwa siku itakuharibu. Sasa mimi nikarudi nyumbani nikasema, Bwana Yesu, nimekuamini wewe kwa Mwokozi wangu, niokoe. Hii insulin shindano na ikataa kuanzia leo. Nikaikataa, nikaanza kunywa tu dawa hizi za kunywa tu. Yani wengine kuja tafuta $100 kuna dawa ya kisukari itapola, nikampa. Akaniletea nikakunywa, haifanye kitu. Nimetumia madawa mengi sana, hainisaidie.
Bila kukusaidia. Haya.
Kwa kifupi, siku moja nilikuwa nyumbani kwangu, Nikapokelea mkeni, yule ni mdogo yake ya mke wangu. Akafika akanikuta ninaangalia, niko kwenye mtandao, ninaangalia kuna watumishi wengine wa Nigeria, wengine wa Kongo, wa kuachana chana tu. Nikasema unawafuatilia wa. Sasa mimi kuna mtumishi mmoja wa Tanzania, yeye ameitwa Askofu Elibariki Sumbe, naye ni wa ajabu, anahudumia sana. Nasema kweli, akanitumia ka notification, asema ingia tu, kasema Elibariki Sumbe, kaandika Elibariki Sumbe itakuja. Nikaendelea kufuatilia wale wengine, nikapata mwingine akaniambia sema nitakuombea utapona, unitumie $100.
$100.
$100.
Haya.
Nitakuombea utapona.
Ili upone.
Nikatuma kwanza, nikamwambia sasa hapa nina 50. Nitatuma $50, yani $50 nyingine nitatuma baadaye. Akakubali. Nikaenda Western Union nikamtumia ule mtumishi wa Kongo 50, pakipita tena masiku nyingine nikamtumia 50.
Akakuombea.
Akaniombea aifanye kitu. Sasa siku moja nasema acha nifuatilie kwanza. Nikampigia simu ule semeki yangu, nikamwambia sema unitumie ile notification ya mtumishi wa kule Tanzania. Akanitumia notification, nikaingia nikaandika Elibariki Sumbe, ikakuja. Nikaanza kufuatilia, nikafuatilia mengi mengi, mahubiri mingi sana kwenye mtandao. Sasa kitu kilikuwa kinifanyikia, nikasikia miguu ikaanzia miguu ikacha moto, inaacha moto.
Ikaacha moto.
Hallelujah. Glory to God, glory to God.
Kutoka hapo miguu ikacha na mifupa ya ndani inaacha kuma. Inabakilia sasa kiuno huku. Kiuno kutokea hapa inapita kufika huku kichwani. Yaani nguvu hamna, nguvu hamna. Maisha yote. Sasa masiku tena kidogo nikaendelea na kufuatilia hiyo, nikasema huku nikamwambia mke wangu njoo ona kwanza. Huyu ameonekana, naomba Mungu wa kweli. Wewe fanya nguvu kende kule. Nasema nitaenda February.
Kwa hiyo kaamua kuja sasa hii Februari.
Nikasema nitakwenda February, nitahesabu tu siku za Wednesday na Sunday nikaombe pamoja nao. Nikarudi. Sikujua kama kutakuwa seminar.
Oh.
Yaani pale nilifika Arusha, nikaingia kwa hoteleni, nikasema nimesha kanyanga Tanzania. Hii Tanzania njoo kunaishi mtumishi wako Yesu Kristo. Ninataka nipone.
Amen.
Sasa usiku nimelala, nikakuona wewe. Ulikuwa unaniambia mambo mengi sana. Kulikuwa mtu akaniambia sasa sikia hivyo anavyokuonesha. Ulikuwa unaniambia mambo mengi sana pale hotelini Arusha. Nalalia sasa asubuhi nije huku. Ukaniambia mambo nyingi sasa nikaamka asubuhi sijui, sishiki hata kimoja.
Haujui. Lakini mimi sikuja kwako.
Sasa Yesu tunamuonea kunyinyi watumishi wake.
Oh.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Mungu amekuponya na sasa atakukamilisha.
Amen.
Si ndio?
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo na shukrani kwa Mungu. Maadamu amekuponya miguu, amekuponya na mifupa, na Mungu amekusaidia, baada ya muda mchache Mungu atakamilisha uzima wako.
Because Jesus has healed you, after some time, you're going to accomplish the healing.
Sawa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ukampa Yesu maisha. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu nimelisikia neno lako, nami nimekuwa mbali na uso wako. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo mimi ni mali yako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa. Amen.